Huu ni Mnara wa Haki. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Wakenya sasa watahitajika kushiriki uchaguzi mwingine wa urais katika muda wa siku 60 zijazo baada ya mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye uamuzi wake, mahakama ya juu imesema uchaguzi huo haukuzingatia katiba na ulikuwa na dosari chungu nzima. Majaji David Maraga, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala na Isaac Lenaola walikubaliana kwenye uamuzi huo, huku majaji Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang wakiwa na uamuzi tofauti, kama anavyoarifu Nicholas Wambua.
Baada ya kuwa faragani kwa siku mbili wakiandika hukumu ya leo, majaji wote sita ambao ridhaa ya Wakenya ilikuwa mikononi mwao walifika mahakamani kusema wanayojua kuhusu kesi iliyowasilishwa na kinara wa NASA Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita yaliyoonyesha kuwa Uhuru Kenyatta alishinda. Hata hivyo, majaji wanne kati ya sita wakakubaliana kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na dosari nyingi, uliendeshwa na IEBC kwa ukiukaji mkubwa wa katiba miongoni mwa mambo mengine.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Majaji Njoki Ndung'u na Profesa Jackton Boma Ojwang walipinga kauli ya wengi na Jaji Mkuu David Maraga akawapa nafasi ya kujieleza.
I respectfully disagree with the decision of the majority, and in accordance with Section 26(2) of the Supreme Court Act, I will issue my full dissenting judgment within 21 days.
I would dismiss in its entirety the petition which came up before us, as it was devoid of requisite supporting evidence, just as it did not rest upon the pillars of the Constitution, the ordinary law, or the pertinent elements inherent in the configuration of a democratic election.
Na kwa sababu hiyo, Jaji Mkuu David Maraga akasema uchaguzi urejelewe siku 60 baada ya hukumu ya leo.
Directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination under Article 143 of the Constitution.
Maamuzi ya leo yanaacha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na kibarua kikubwa, kwani kikatiba inatakiwa kusimamia uchaguzi huo ambao mahakama imeuharamisha kwa awamu ya kwanza.